Ati hawa majamaa, ile mzee ya kitendawili, ati anataka kuja kwanza abadilishe katiba, ati aongeze mamlaka ya rais, ati aongeze vyeo ya viongozi, ati aanzishe rege tena. Mimi nauliza nyinyi watu wa hapa Embu na Karurumo, nyinyi mnataka tubadilishe katiba kwanza? Si tubadilishe uchumi kwanza? Mnataka tubadilishe katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Wale wanasema tubadilishe uchumi nione. Tubadilishe uchumi kwanza bwana. Na mimi nataka niwaambie hivi. Tumesema kama Kenya Kwanza, vile tulisema jana katika ile manifesto yetu, tumesema tutaweka pesa ya kutosha kwa kilimo. Tuhakikishe ya kwamba mko na mbegu na mko na mbolea ambayo iko subsidized, muweze kuzalisha chakula ya kutosha, chakula ifike sokoni ikiwa bei nafuu, ili tuweze kuondoa njaa katika taifa letu la Kenya. Tunaelewana? Tunaelewana jameni? Sasa mimi nataka niwaulize, si mnajua sisi ndio tuliunda hii serikali ya Jubilee? Si Uhuru alituletea hii mzee ya kitendawili? Akakuja akasemekana ile mzee ya kitendawili ati ndio anashauri rais. Sasa ameshauri rais mpaka bei ya unga imefika shilingi 220. Alafu sasa ati yeye anataka kutuomba kura ati aendelee na kuongeza bei ya unga. Nyinyi mnataka tupatie mzee ya kitendawili ati nafasi ya kutukoroga tena? Ndio mimi nawauliza ndugu zangu, tumekubaliana ya kwamba safari hii tunaunda serikali inaelewa lugha na matatizo ya mwananchi wa kawaida. Tunaelewana? Unajua shida ya kitendawili na hao watu wengine, hawajawahi kulala njaa hata siku moja. Hata mkimwambia ati bei ya unga imepanda hawaelewi. Si mulisikia mwingine hapa ati waziri ati anasema atapunguza bei ya unga na shilingi 2? Si hiyo ni wazimu? Nyinyi tunaelewana jameni? Ati wanasema watu ya Azimio ati kama mnaona bei ya unga imepanda sana, mtafute chakula ingine. Hawa watu wanaishi Kenya kweli? Si hawa watu tutawafungia safari tarehe 9 mwezi wa 8? Wataenda nyumbani ama watangoja? Watangoja ama wataenda nyumbani? Kitendawili na watu yake wataenda nyumbani? Hebu ni wale wana anasema kitendawili na watu yake wataenda nyumbani.